Guys, leo nimekuwa pilika pilika zangu. By the way, changa tupatiange mtu maua akiwa saidi ako uhai. Because saidi atakufa, tusienda kulia pale tukisema oh, huyu mtu alifanya vizuri, sijui nini. Saidi mtu ako uhai, leo nataka kuongelea tu watu wawili wamefanya kazi mzuri. Hata nyinyi mkienda msearch hiyo story, enyewe mtaona hivi hawa watu wawili, jamani, nataka kuwaongelea, wanafaa kupatiwa maua yao wakati wako uhai. Like I'm Vanilla, nikiwa Vanilla, mimi nitapatia mtu wa kwanza maua ni mtu anaitwa Leah Kim. Leah Kim, asanti sana. Unajua kuna kavideo mimi sikuwa nilikuwa nasikia hii story 2020, nilikuwa nasikia story lakini sikuwa nimeona the little story. But kwa nao juu hii story sasa imekuja kuchipuka, nikasema wacha niende kwa page ya Leah Kim. By the way, sio fani wangu. Mimi wacha niseme ukweli. Nilikuwa namuona akiwa, lakini kwa TikTok yake si mimi sijaienda through ama kwa nini yake ati niende nione ati ni mchache nianze kumwangalia, hapana. Lakini wacha mtu apate, mimi nilikuwanga naona tu akiongelelewa kwa nini, lakini sijaienda kwa nini yake niende niangalie zenye anawekanga huko. Lakini wacha mtu, wacha nimpatie maua yangu wakati ni ako uhai. Naongelea about Leah Kim kwa nini? May God bless you. Abu kila mtu aseme Leah Kim abarikiwe. Nimesema hivyo kwa nini? Mimi nimeona hiyo picha moja tu, hata sio mbili, ni moja tu amepini hapo juu kwa TikTok yake. Wakati alikuwa anaongelesha akiongea na Wairimu, wakati Wairimu alikuwa na nini na inaitangwa aje na sijui na Kiswahili, alikuwa na ilikuwa hizi vitu zinakulanga miguu na nini. Hebu nikikumbuka nitawaambia. Wakati Wairimu alikuwa mchafu. Wakati Wairimu hata vidole zake za mikono angeshika kitu. Ndio hizo madudu zilikuwa zimemkula. Hizo madudu sijui kwa Kiswahili naitangwa aje, lakini nikikumbuka nitawaambia. Wakati Wairimu alikuwa anakaa sijui ni kama nini. Lakini huyu mama akajitolea tu. Akaleta Wairimu hata kama watu walimchangia, may God bless you. Kila mmoja alipo nini toa shilingi yake ndio Wairimu akae vile alivyo siku ya leo. Mungu ambariki. Wachange kuona ati mambo mabaya kwa mtu ama kukanga tu hivi mnaongelea mtu mabaya ati kila siku ati hata mtu akifanya mambo mazuri amsemangi, lakini akifanya kitu kidogo tu hivi ndio mnaona nafasi ya kuongea. Wakati huyo msichana alipokuwa hivyo, Leah Kim kuna time alikuwa ameingiliwa sana TikTok. Kukisemekana oh sijui ametumia Wairimu sijui nini. But let me tell you people. Unajua kuna kitu mtu anaweza fanya hata Mungu akiwa mbinguni afurahishwe na huyo mtu. Na wakati mtakuja kuinukia huyo mtu, mtakwanga mkipigana na Mungu. Sababu ya nini? Leah Kim amefanya kazi mzuri sana. Lakini watu wengi saa hii wanataka kupaka ile kazi Leah Kim amefanya ati matope, hakuna kitu ati amefanya. Ndio ati waonyeshane sasa hakuna Leah Kim, hakuna kitu amefanya. Shame on you. Kama you are the one. Shame on you. Kitu ya mtu wa pili nataka kukongreti kabisa ni Kinyanya. Kinyanya mimi wakati wa uzi akiwa ushago, wakati alikuwanga anakunywa, nilikuwanga namfuatilia kidogo kidogo. Hiyo time nilikuwa busy sana nikiwa kazi. Lakini uzi Mungu akapatia huyu mtu anaitwa Kinyanya, akampatia nguvu. Wacha tupatienge mtu, by the way, in Kenyans si wengi wanaweza fanya vile hawa watu wawili wamefanya. Umepata mtu anakaa sijui nini, anakaa vile anakaa, unakuja yani unamsaidia kwa roho, kutoka kwa roho yako. Mnamsaidia katika kwa roho yako, na kila mmoja alisuspect kwa kusaidia mpaka Uzi. Anaitwa Uzi. I don't know. Mlimi yangu guys niwaambia ni mzito. Hiyo story ya Kinyanya. Amesaidia huyo msichana, akamtoa ushago wa shosho yake, akamwenda akampeleka Ria, akatengeneza huyo msichana. Msichana akakuwa mpaka na sura yake ikarudi ile kawaida. Msichana mwenye alikuwa anakaa sijui nini, akakuwa ni msichana, akakuwa yani ni mtu. Ati saa hii Uzi ama I don't know, anaweza simama kwa barabara, kila mtu anaweza mtemea mate, Yani anamesea mate sababu amekuwa very beautiful kwa ile kazi Kenyanya amefanya. Lakini juu unajua watu wengi hawatakangi kuona mtu amefanya kazi mzuri, wamekuja wameharibu huyu mtoto tena. But God, kama Mungu, unajua huyu mtu anaitwa Kenyanya ako na uchungu. For at the moment ako na uchungu ya vile watu yani hivyo vile nani amemuonyesha madharau. But hayo yote wacha tushukuru hao watu na tuseme wabarikiwe. Na wengine wengi wanafanyanga chini, yani waonekanangi kwa online ama kwa social media. Tuseme wabarikiwe. Tenda wema, enda zako. Angalia ile kazi Kenyanya amefanya. Imeenda ni kama inaenda in vain, but Mungu tu akumbuke huyo msichana. Na watu wacha wapatiwe maua zao wakati wako uhai. Mimi nilisema kama uoni nikiwa uhai huwezi nipatia maua yangu, saa ile napumua, saa ile ati nakufa, usikuje kuniletea. Ni ya nini saa ile sijisikii? Kama huwezi nisaidia saa hii niko uhai, mbona saa ile nimekufa ndio unakuja kunisaidia? Wacha tupatie, tukongrate hawa watu wakati wako uhai. Hawa watu wamefanya kazi inaonekana. Hawa watu wamefanya kazi ya maana, na kama Kenya sisi tunaweza kuwa hivyo. Imagine hatuwezi kuwa tunakula shida. Atikiwa na mtu ako na shida unakuja unamshika mkono, juu uko na hiyo uwezo. Uko na hiyo uwezo ya kusaidia, unakuja unasaidia huyo mtu. Lakini watu wengine wenye walalangi, setani juu walalangi, wanakujaga kutaka kupaka matope kama vile Kenyanya amefanywa, ndio onekana hakuna kazi amefanya kwa huyo msichana. But the God is in heaven. Mtoto ni, mimi najua Mungu ako mbinguni. Hata anaona ile kazi yao wote watu wamefanya. Najua hata Kenyanya alali usiku akifikiria about that huyu msichana juu amemtoa kwa matope, amemtoa yani mahali sijui. Hata mimi mwenyewe kama nikiwa Sara singeweza. Angalia mtu kama Leah Kim tena. Amekaa na huyu Wairimu, vile yako na hakuwa anachoka. Yaani ameosha Wairimu mpaka Wairimu akakuwa mpaka akakuwa msichana. Jameni, si tupatiange hawa watu mawasaidia wako uhai. Na wenye wanaongelea watu vibaya tafadhali. Juu na watu kuna watu wanatakanga tu kuharibu. Mimi naweza sema mkono wa Mungu ikue juu yao. Kiboko ya Mungu ikue juu yao. Wanaoteta na hao watu, Mungu atete na wao. That is my prayer last this day. Jioni ya leo mimi nafanya hivi nikiwa na uchungu. Juu kuna watu nawasikia wakiongea, tafadhali chungeni hiyo midomo zenu. Watu wamefanya kazi ya maana sana na ni kazi yenye inaonekana. Ukiangalia mwanzo alafu angalia mna saa hii. Ai, jameni hawa. Kenyans, tukuwe na ile kitu ya kukongrate wale wengine, lakini si wa kunini, si wa kuwatoa nguo. Funikeni watu wenu manguo bwana. Kama mtu amefanya vizuri, amefanya vizuri. Let me tell you the truth. Wacha tuongeange ukweli. Huyo watu wawili wamefanya kazi ya maana. Wamefanya kazi hata Mungu akiwa mbinguni anafurahia. Kama mimi, by the I'm so so happy. Thank you guys. Leah Kim, mkiwa na Kenyanya, congratulations. Hata watu kama hakuna mwenye amewaambia congrats. Kwangu nimewaambia congratulations na muendelee le hivyo hivyo na hiyo roho, na Mungu atawabariki. Thank you guys. I love you and I love you so much. Msisahau kusubscribe hapa kwa YouTube my channel. I'm Vanilla. Mcomment, mshare na mlike. So guys, I love you. I love you too. Mwah.